Watu ambao wana hofu, wana woga ya wewe kuchukua nafasi yao, wale watu bila shaka watakapoona Mungu iko na kuinua, iko na kuinua, watakupiga vita. Hiyo ndio vita ambavyo Yesu alipigana alipozaliwa tu. Herode akapata habari Yesu amezaliwa, mfalme amezaliwa, akaua generation ya watoto wote. Unajua kwa nini Herode aliua watu? Aliogopa, aliona nyota, aliona future ya Yesu kwamba atafanya mambo makubwa. Ndio maana utaona mtu ambaye hauna level yake, hauna pesa kama yeye, hana, yani yeye ni wa juu sana, lakini anakupiga vita wewe wa chini. Yani ni kwamba huyo mtu ameona nyota yako, ameona kesho yako, ameona ya kwamba wewe utakuwa mtu fulani. Ndio maana anainua vita, anakuchukia ili usifike pale ambapo Mungu amekuandalia. Utaona hata kwenye makampani, wewe ndio mkubwa, kwa nini unampiga huyu vita, huyu wa kufagia, huyu wa kufungua geti, kwa nini unampiga vita? No, ni vita vya nyota. Ameshaona ndani ya yule mtu ya kwamba sio mtu wa kawaida, ndio maana anapambana na ndoto na nyota ya ule mtu. Ndio maana Yusufu alichukiwa naye na ndugu zake, lakini sababu Mungu akipanga, Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema no. Mungu akibariki, hakuna wa kulaani. Nikuambie, Yusufu alikuja tu kuikaa kwenye kiti chake, na wewe utakaa, utafika tu, usiogope. Ni kwamba tu kuwa makini, kuwa makini, usijiexpose kwa watu ambao unajua huyu ananichukia na ni mtu wa juu, ana pesa, ana jeshi, ana hiki na hiki, anakuchukia. Usijiexpose, kuwa makini.